Katika maisha haya tunayoishi chini ya jua, ukiona matatizo na taabu, changamoto, maumivu, lakini pia giza, vyote hivyo vikiwa vimetanda katika maisha yako, basi jua nuru, uponyaji na mwanga, vyote hivyo vimekaribia. Global Jamii hii leo tupo maeneo ya Chanika, tupo kwa kijana Shabani ambaye huyu ni kijana mwanzo alikuwa mchimbaji wa madini kule Lindi, lakini baada ya muda mfupi akawa anasumbuliwa na bega, akaenda hospitali, lakini aliporudi tu nyumbani kutoka hospitali siku hiyo hiyo alipopanda kitandani, basi ndo ikawa mwanzo wake wa yeye maisha yake yote kuishi akiwa kitandani. Ni takriban miaka 9 mpaka hii leo. Sasa unaweza kujiuliza, na hapo unaweza ukapata dakika moja tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ukiwa na uzima na shughuli zako zinaenda kama kawaida. Sasa ni yapi ambayo yalimsibu? Basi ungana nasi mpaka pale ambapo tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga. Karibu sana.
Nimeishi hapa Chanika kwa muda tu, lakini hatimaye nikawa nimetoka zangu hapa nikaenda zangu mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, Machimboni, kwa sehemu moja inaitwa Namungo. Nimeenda kujitafutia sasa maisha mwenyewe baada ya kuweza kufikia hatua kukua sasa. Nimekaa kule, nikaa naenda narudi, naenda narudi, lakini hatimaye iliyofika 2011 mwezi wa 3 tarehe 13 nikaanza kusikia hali ya bega kuwa linaniuma, bega na mgongo. Nikaa nimechukulia tu kawaida kutoka labda na makazi tu machimboni labda ndio hivyo, lakini kumbe ilikuwa tayari ni tatizo. Mpaka ilifika tarehe 20 mwezi wa 3 sasa 2011 ikabidi nitoke kule sasa na familia yangu, mke wangu. Na kipindi hicho mke wangu sasa ana ujauzito wa mwanangu huyu wa pili na mimba miezi 3. Tukatoka zetu kule Namungo sasa mpaka hapa Dar es Salaam nyumbani Chanika. Kufika hapa nimekaa, lakini hali ile inazidi kuendelea sasa. Ikabidi sasa nende, inabidi inahitajika sasa nende Amana. Na siwezi kwenda Amana, lazima nitokee hospitali hapa ya Nguvu Kazi. Basi nikatoka zangu hapa jioni, ilikuwa kama majira saa 11. Kaenda zangu hospitali hapa Nguvu Kazi, nikakutana na daktari pale, nikamuelezea nini ya kunipima, ila kutokana tu na jinsi nilivyomuelezea akawa amenipa dawa ya kuchua na akawa amenichoma sindano. Kwa hiyo kile kitendo cha kutoka tu hapo hospitalini sasa kurudi hapa nyumbani tu, kupanda tu kitandani tu basi kuweza tena kushuka tena. Hiyo 2011 sasa mwezi wa 3. Hali ile sasa ikawa inazidi sasa, mwili unapasua, unawaka moto na kunywa sana maji, afu sipati choo ndogo wala kubwa. Tumbo sasa likawa limevimba. Kipindi hiko miguu yangu imenyooka tu. Lakini sasa nilikuwa tumbo ndo limevimba maana sipati choo ndogo wala kubwa. Na maana nilikuwa nikilala chali hivi, yani hata kama vidole kule nisivione. Hali ile nikawa imezidi kuendelea, ikabidi sasa twende Amana. Tukatafuta usafiri, tukaenda zetu Amana. Kafika Amana pale nikapokelewa na madaktari, kaekewa sasa mpira wa mkojo kaseta. Mpaka asubuhi tumbo likawa limenywea, tukaanza na vipimo vidogo vidogo vya x-ray. Piga za x-ray pale nini, homa hamna. Pale Amana sasa ikabidi tupewe transfer, tukahamia Muhimbili. Tukahamishwa Muhimbili, Muhimbili napo hivyo hivyo tukafanya vipimo vidogo vidogo hivi, lakini homa hamna. Hiyo jua sasa ndio 2011, lakini sasa ishaingia mwezi wa 4. 2011 mwezi wa 4 sasa. Tuko Muhimbili sasa. Piga hizi x-ray ndogo ndogo, homa hamna. Daktari akatushauri bwana, hapa kuna kipimo kimoja hiki kikubwa hiki, yani ina maana kama kuna uti wa mgongo kutakuwa na tatizo kama chembe chembe hata mchanga lazima itajionyesha. Shilingi ngapi? 350,000. Tukalipa pale, tukasubiria ile tarehe tulopangiwa, tukaenda tukafanywa kile kipimo, tukarudi wodini. Kila mmoja tukawa tuna matumaini kutokana na jinsi tulivyopewa sifa kile kipimo kwamba homa hapa sasa lazima itajionyesha, kwa sababu nia na madhumuni tulikuwa tunahitaji homa ijionyeshe ili tufanyiwe matibabu. Kipindi hicho sasa ni mwili wote ulikuwa ni kama umeparalyze. Ina maana ni nikilala ubavu, yani sigeuki mwenyewe mpaka aje anigeuze, nikilala hivi sigeuki mpaka aje anigeuze. Basi majibu akatoka kusoma pale, homa hamna. Madaktari anakuambia huyu bwana inabidi akae tu mpaka homa itapojionyesha, basi tutamfanyia matibabu. Kama unavyojua sasa changamoto za hospitalini sana, nilikuwa sana silali na jamaa yangu wote, sema baba usiku watatigeuza au vipi, nimechoka hivi, hamna. Kwa hiyo nilikuwa ni saa 6 ile yani wakiingia yani ina maana wakinilaza ubavu basi hiyo mpaka tena saa 10. Saa 10 ile wakiingia mpaka saa 12 wakitoka, wakinilaza ubavu hiyo mpaka kesho tena watapokuja. Basi nikaanza sasa kutoka na vidonda sasa. Nimetoka tu vidonda vikubwa tu. Nikuoneshe. Nikaanza sasa kutoka na vidonda pale, hali ile sasa ikawa imezidi kuendelea, tukabidi tuombe ruhusa sasa turudi nyumbani. Tumerudi nyumbani sasa, kama unavyojua tena mtu unapokutwa sasa na changamoto kama hizi, kila mtu anakuwa na ushauri wa kwake, kila mmoja anakushauri ili basi kaanza sasa kufanya matibabu sasa ya tiba asili. Kipindi hiko miguu imenyooka tu, haijajikunja kama hivi. Kadi sasa ile tulipokuwa sasa tunapata zile dawa za kuchua zile, miguu sasa ndio ikaanza kujikunja yenyewe kidogo kidogo. Kana najikunja najikunja kidogo kidogo ndo mpaka palipofikia. Yani ina maana ili goti na ili huku ili goti. Yani ina maana hivi, yani kuanzia huku juu yani mpaka kiunoni ni mtu kama alolala chali.
Lakini kuanzia kiunoni kuja huku chini yani ni mtu kama vile yani alolala ubavu, na maana hapa kama kumekatika yani kumejikunja. Kwa hiyo miguu yangu nimejikunja sasa hivi, yani imekakamaa, inauma sana. Na tatizo zaidi ina maana ni humu kwenye joint humu, kwenye ugoko na hizi nyonga ina maana ndo zimefunga.
Pole sana. Pengine ni wakati gani hasa ambapo hali yako inabadilika, maumivu yanakuwa makali zaidi tofauti na wakati mwingine?
Yani kipindi cha mawingu, yani kipindi cha mawingu ni miguu ndio inapasua sana. Yani ile kipindi cha mawingu miguu inapasua sana. Na hata hiki kipindi cha jua napo, japo mawingu hamna, miguu haipasui, lakini kuna changamoto kama hivi, kwa sababu hata mazingira yenyewe ninokaa, si umeona nyumba yenyewe dirisha hilo dogo. Kwa hiyo ndio hivyo, yani mazingira yenyewe nayo sio rafiki sana. Kwa hiyo bado yani kuna changamoto, yani hakuna jema, unajua homa ya kulala tu kitandani, kwa sababu mimi haya ndo maisha yangu, ni miaka 9 niko hivi, yani hali hiyo sijui. Yani nakula hapo, yani ndio hivyo, yani choo ndogo natumia mpira saidia hapa hapa, yani sina ni maisha yani ya kusema nimetoka nimekaa nje au nifanyaje, yani hamna ni. Hiyo miaka 9 yote hiyo, yani niko hivi yani kitandani.
Hiyo miaka 9 yote ambayo umeishi katika hali hiyo, pengine hospitali jibu la moja kwa moja ambalo wamelitoa unasumbuliwa na kitu gani hasa? Jibu ambalo wamelitoa la mwisho.
Yani kipindi hiko sasa tulivyotoka hospitalini hiyo 2011, madaktari wamesema homa hamna. Na kipindi hiko na maana tunaambiwa homa hamna, yani ina maana sababu nilikuwa kama vile nimeparalyze, yani hata kama ukinifinya mguuni nilikuwa sisikii maumivu yoyote. Lakini sasa hivi ina maana miguu yangu yani ina nguvu, yani imekakamaa, yani inapasua, unanielewa? Ndio maana hata natamani hata labda kama napata hata uwezo tena kurudi tena hata hospitalini ili kwenda kucheki tena hata kwa mara nyingine tena, maana hospitalini yenyewe nimetoka muda sana. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kutoka hospitali ukawa unatumia zile dawa za asili. Kwa hivyo hujaona mabadiliko yoyote, pengine labda maumivu kupungua au kitu kingine chochote tofauti na miguu kukakamaa?
Yani mabadiliko hayakuonekana, yazidi pungua, labda usubwa ndo kama vile usubwa ndo amezidi, kwa sababu kipindi hiko mpaka tunatoka hospitalini miguu yangu ilikuwa imenyooka, ni kama imeparalyze, yani hata kama ukinifinya sisikii maumivu. Lakini bado tumeanza kutumia zile dawa, labda mabadiliko yaliyobadilika usubwa ni miguu kujikunja, au usubwa na kurudisha hii nguvu ambayo ni ya maumivu. Maana miguu yangu inapasua sana, yani inaniuma. Yani hivi yani maana usiku kwanza usingizi wenyewe kwanza naupata kwa shida sana. Yani nalala kwa tabu sana kwa sababu miguu inapasua, mgongo wenyewe unawaka moto, yani unaniuma. Na vidonda ni changamoto, ninatoka na vidonda saa nyingine kwa sababu ya kulala mgongoni huko.
Pole sana. Umesema ulikuwa na mke wako unaishi naye Lindi kule kwa ajili ya kujitafutia maisha na kipato cha hapa na pale. Sasa hivi mke wako yuko wapi? Maana tumekuja hapa hatujamkuta.
Ya na mke na watoto. Ya ina maana huyo mke nimekutana naye kule kule, na hata changamoto zilizonikuta ndo nilitoka naye kule nikaja naye hapa, na hata kwenye mizunguko yoyote ina maana nilikuwa naye, na ametoka hapa sasa hivi ameenda zake huko Lindi kwenda kuangalia watoto, kwa sababu watoto zetu sisi wanasoma kule. Ina maana kabla hatujapata matatizo mtoto wetu wa kwanza alikuwa tayari kashaanza shule kule. Sasa na baada ya kupata hizi changamoto nikasema saa hii familia au ngoja tu wapambane na mimi ili huyu mwingine tumpeleke kule akapambane na kwa sababu bibi yake mzaa mama kule kuhusu na masuala ya elimu. Kwa hiyo mke wangu yupo na niko naye, anashirikiana pamoja tu na familia yangu. Ina maana ndo wao watu wananiangalia, wazazi wangu, familia yangu pamoja na yeye mke wangu.
Mtoto wako wa kwanza anasoma la ngapi na wa pili pia?
Ya mtoto wangu wa kwanza amezaliwa 2007. Ya ina maana yuko darasa la 7 mwaka huu. Ya huyu wa pili amezaliwa 2009, ina maana hii 2011, 2011 ina maana mwezi wa 3, yani mtoto, yani 2011 mwezi wa 3 nimepata matatizo, mke wangu ndo ana ujauzito wa miezi 3. Ina maana mtoto amezaliwa ni mpaka sasa hivi yuko darasa la 3. Mimi bado niko kitandani. Yeye yuko darasa la 3 mtoto wangu wa pili.
Umesema umemwacha kule mkoani, kwa hivyo ashawahi kukuona kuja labda kukusalimia?
Huyo hao ambao wanangu ya huwaga wanakuja kulikizo kwa sababu ina maana kwa sababu hata na mama wao wenyewe na kwa sababu si yuko huku. Kwa hiyo na likizo nahangaika hivyo, nikipata nauli au kule wakiwa na nauli basi wanamsafirisha, au wazee hapa wakiwa na nauli wanawatumia wajukuu zao, wanakuja wanakula likizo wanaondoka. Ya kwa hiyo wako kule na wanakuja kwa sababu hata huyu mwingine na maana amezaliwa hapa hapa ya hospitali ya Nguvu Kazi, huyu ana maana mtoto wangu wa pili. Ya nilikuwa naomba tu kwa Tanzania wenzangu na hata sio kwa Tanzania, ya viongozi, serikali, watu binafsi, mashirika au sababu nilikuwa naomba msaada. Ikiwezekana nipate hata msaada wa kurudi tena hospitalini. Ya na isitoshe hata hivyo tayari nina familia, maana watoto zangu nao wako shuleni wanasoma. Na mimi mwenyewe baba ndo kama hivi niko kitandani, sina uwezo wa kuangalia. Kwa hiyo ningepata hata kama huo msaada kwanza kurudi tena hospitalini, ya afu isitoshe nipate hata kama msaada tu labda mwingine nipate hata mtaji Ili kuweza hata kujishughulisha hata na biashara, unaelewa, kwa sababu itasaidia leo, utanisaidia kesho, utanisaidia mwisho wa siku nao una majukumu yako, au si? Lakini kama nakuwa napata hata mtaji wa kujifanyia hata biashara ya sababu wazazi wangu wapo na mke, kwa hiyo wanaweza kusimamia biashara hata mwenyewe, na maana naweza hata labda ndio hivyo nikisharudi hospitalini huwezi jua ya Mungu mengi, maana maradhi hayapo leo, kesho uzima unapatikana. Kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa naomba tu na hivi, kwa sababu ndio hivyo na mahitaji mengine, hii bomba mkojo natakiwa naibadilisha kwa wakati. Ya, kuna dawa ya vidonda kwa ajili ya kupaka, ya, na kuna vidonge navyo kwa ajili ya vidonda vya tumbo, maana vinasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Ya, kwa yote hii changamoto, kwa nilikuwa naomba msaada tu kwa viongozi wangu wa nchi, ya, na hata watu binafsi, mashirika yote atakayeguswa tu na kilio hiki, basi tulikuwa naomba anisaidie. Ya, kwa namba za simu 0689962066. Narudia tena 0689962066.
Inatokea jina gani mtu akituma chochote?
Ya, jina linalotokea Zena Mgoa Omari ni jina la mamangu, maana ndo amenisajilia. Unajua changamoto sasa hivi za usajili wa vitambulisho vya uraia sana, mimi sina, ina maana zoezi limekuja mimi niko kitandani. Kwa hiyo mamangu ndo mwenye jina hilo Zena Mgoa Omari ndo amenisajilia, ndo jina itakayotokea 0689962066. Hiyo ndo namba yangu mimi ya simu na jina itatokea Zena Mgoa Omari.
Niona yeye yuko kitandani, kwa kila kitu kiko hapo hapo. Mkojo ukijaa nichukue dumu nimimine nikamwage. Choo kikubwa hapo hapo, nimkokote, nguvu wenyewe sina, nimkokote nimweke pembeni, nitoe choo, nimnawishe mwanangu. Kwa hali hiyo jamani, naombeni msaada wenu. Kama kurudi hospitalini arudi hospitalini, saa nyingine Mungu anaweza akanisaidia akajikokota mwenyewe kwenda chooni. Lakini kila kitu namsaidia mwenyewe, ugali namwekea mwenye kitanda hapo hapo anakula. Choo kama hivyo nilivyosema.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.